Kaeni wakati mwingine mjadili, bwana hivi hebu bwana, una mastaili mangapi huko? Tuyachambue. Watu wanacheka. Ndio mchungaji Emmanuel. Hebu niambie bwana, wewe unazo ngapi? Nazo 1, 2, 3, kuna hii. Ah, sawa. Bwana, siku ya leo sasa twende na hii. Toa ya kwako, toa yangu. Na ngoja nikwambie, hivi vitu huko duniani vinazungumzwa. Na ndio maana mpaka watu wanarekodi mavitu ambayo kuwafanyaje. Lakini sisi huku leo hakuna, watu hawaongei, wamejifunga. Yule ndio mme wako, yule ndio mke wako. Ili swala na haki ya kuzungumza na kufurahishana. Wakati mwingine hata mmesimama, wewe mpaka kila kitu mmelala tu, mmelala tu, mmelala tu. Ukiambiwa tu tayari ushaanguka kitandani. Na kungoja. Baba watu anasema huyu mwanamke mbona jiongozi, mapigo mengine sio mpaka kitandani. Sio mpaka kitandani, ushazoea kitandani. Hii kitandani, hii kitandani. Bwana apewe sifa sana. Ni vitu ambavyo vipo kwa sababu ngoja nikwambie. Kwani staili ya kula, wewe ukinipa wali, nikiamua kukaa nile, nitakaa nakula. Nikiamua kusimama na kula plate yangu sina kula. Siko staili ambavyo mradi tu chakula kinalika. Tafuteni staili ambazo chakula mradi kinalika. Kuna ladha ya tofauti. Kukaa umekula, kusimama, kuna ladha tofauti. Mimi nikiamua leo mfano nifike pale nyumbani kuna ugali au wali, nikaamua kuita mfano bodaboda. Nikamuita bodaboda, leo nataka niende na kula kwa kijiko huku nimekaa kwenye bodaboda, ni staili niliyoiamua ya kwangu. Twende mpaka round about mjini kule, soko la dhahabu, zunguka mpaka plate ishe ndio unarudisha nyumbani. Nakula kwa staili hiyo. Nimeamua. Haleluya. Imradi tu yanampa nini Mungu utukufu. Kwa sababu yapo mambo mengine hayampi Mungu utukufu. Lakini kwa namna ambayo Mungu alisema mwanaume atapita hapa, ndio mahali pa kupitia. Fanyeni. Watu huko duniani wanaelewa. Hawa watu wanaochukua waume za watu wanaelewa. Hawa wanaume, kuna wanaume ambao ni mafundi, wanafundi. Unajua kuna wanaume wanafundishana kwamba ukimkamata mke wa mtu hakikisha. Kwa watoto wa mjini wanasema nasimamia vidole. Nikitoka hapo anaelewa, atakuwa ananitafuta mwenyewe. Yaani kwamba mtu anafanya show ambayo utamtafuta mwenyewe. Kwa nini? Ile show uipate kwa baba, uipate nyumbani. Kwa hiyo show kama hiyo inabidi upige simu, bana uko wapi? Tukutane kule kule. Kwa nini? Lakini baba unaweza ukamweleza. Watu wanaona aibu. Unaona aibu kitu gani? Haleluya. Mungu akasema mkazaane. Ulitaka aseme hivi na mkazaane na staili zote na waandikie hapa. Yesu mwingine anasema imeandikwa wapi mchungaji? Wewe ulitaka hii Biblia ingeandikwa kila kitu. Ndio maana tumepewa ufahamu, yani kwamba kuna vitu ambavyo Mungu hajataka kuvifafanua ila kaachia ufahamu, kakwambia mkazaane. Sasa hawezi kukwambia mkitaka kuzaana mtapitia staili hizi, staili hizi. Wazaliwa watoto sasa hivi wawili wa kiume na wa kike wawekwe kwenye nyumba moja wakuzwe humo, mtakuta wameshabebeshana mimba. Aliwafundisha nani? Walifundisha nani? Ni kitu kilichowekwa ndani. Utauliza hizo staili mmezitoa wapi mpaka mmezalishana humu ndani? Kwa hiyo kuna ujuzi kwenye hili eneo. Acha kuokoka mpaka kupita maelezo, yaani unaokoka kuliko Mungu aliyeweka vitu hivi. Kaeni diskasi, elewa. Mtu akiamba geukia huko, na mimi ya hivyo hapana, ya hapana, hapana. Sasa mwenzako ndio anataka. Anaenda kule na aipata. Kwa hiyo atabaki tu kule kule kwa sababu kule ndiko anakosikilizwa. Wewe unamsikiliza mwenzako. Ya kusimama mimi hamna. Mama Jessica utatoka umepona. Bwana pesa sana. Kwa hiyo ili eneo wana wa Mungu, ndio maana tunafundishana kwamba hakikisha unapokuwa kwenye hili eneo wewe na mwenzi wako, kwa sababu vitu ambavyo watu wengine vinafanya watoke nje, kuna vitu wanavyovikosa. Mtu akiambiwa hivi hayumo, akiambiwa hivi hayumo.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anavipata nje. Sasa kule nje anakopata kuna ufundi zaidi. Unamfanya abaki huko na huko asahau. Mwingine anaweza akamwambia anabeba kabisa na nguo zangu, unaendea nini huko? Najua nayo yapata huko. Kwa nini? Kuna vitu anavyopata huko. Bwana pesa sana. Kule Tanga unaambiwa, wanasema kule ndiko mapenzi yako kutokea, lakini uongo. Mwanzilishi wa haya mambo ni Mungu. Watu wanabebwa mpaka migongoni. Umeelewa vizuri? Maji ya kuoga yanawekewa iliki, sio yanawekewa nini? Chai ya iliki ushakunywa wewe. Kuna ufundi. Bwana pesa sana kwenye hili eneo. Kwa hiyo tuhakikishe hayo maeneo tuna kuwa na ufanisi wa kutosha. Wewe unapokuwepo hapa imekuwa ni mbegu nzuri ya wakati mwingine kuvunja ukimya mlionao, kuzungumza na baba, kumweleza hata ukiwa kwenye hiyo hali. Kwa nini? Ni mme wako, ni wa kwako. Bwana apewe sifa sana. Umenielewa vizuri? Sasa nitoke hapo haraka haraka kwa sababu muda wetu wenyewe sio rafiki, kumbe ningepunguza kule kidogo.